Mtazamaji, nilidhani kwamba nimetembea nikajionea mengi, lakini nikafikiria mara tena nikaona kweli kwamba sijatembea ipasavyo wala sijaona mengi kama nilivyodhania. Leo niko katika wadi ya Ganda katika kaunti ya Kilifi, mtazamaji, na safari yangu imenileta huku kuzungumzia tunda hili, tunda ambalo wengi wanalifahamu lakini hawana ufahamu wa kina kulihusu. Nazungumzia nini? Nazungumzia tunda hili la nazi katika kaunti hii ya Kilifi. Nimetembea kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza maswali mengi kuhusiana na hili tunda linatoka wapi? Nazi tunazo aina ngapi? Hii ni mojawapo aina ya nazi ambazo tunazipata katika maeneo haya, lakini bila shaka mtazamaji, kuyafahamu zaidi kutoka ng'ambo kufika hapa nchini Kenya tunapata hii nazi. Sina ufahamu mwingi zaidi kuihusu, kwa hivyo ningependa kusoma. Vile vile tuna nazi ambazo zinatoka humu nchini na kuna aina nyingine ya tatu mtazamaji, ambapo mtaalamu wetu siku ya leo atakuwa anatufahamisha na kutuelimisha kuzihusu. Mimi naitwa Nicholas Wambua na kukaribisha rasmi kwenye kipindi Kilimo Almasi. Hebu kwanza tutembee tuangazie wapi ambapo nazi hizi zinaanza kwa kupandwa. Haya, kujeni twende. Kwa hivyo mtazamaji, hapa panafahamika kama Nywani Farm, na hatua ya kwanza ambayo naiona baada ya kuingia hapa ni kwamba kuna mahali pa kusafishia miguu kuhakikisha kwamba hakuna athari zozote ndani ya shamba. Kwa hivyo nitafanya hivyo, nitasafisha miguu yangu. Kisha niingie. Na hii inafanyika mara mbili. Hapa ni katika nasari kuhakikisha kwamba hakuna magonjwa ambayo yanapatikana. Caleb ndiye upi kati yenu nyote? Caleb, mambo vipi?
Mimi ndio Caleb. Usalama sana.
Safi bro.
Karibu.
Aha, mimi nakujua tu kwa jina moja. Waitwa Caleb nani?
Caleb Leka Kenya. Sauce.
Jina lako la pili ngumu.
Caleb Leka Kenya.
Caleb Lekakin.
Yeah.
Aha, asante sana. Hebu tueleze nini ambacho kinafanyika humu. Kwa sababu naona ni kama ambaye nasari ya nazi.
Yeah.
Kwanza mnazileta hapa.
Yeah.
Aha.
Nasari zetu tuna import from India. Inapofika hapa tunatayarisha seedbed zetu, alafu tunazipanga kwenye kundi 240 240 kulingana na variety ya mnazi.
Aha. Aha.
Tuna green dwarf na kuna Samore.
Kuna green dwarf, Samore.
Green dwarf, Samore. Yeah.
Iliyoshika ni gani?
Samore.
Samore.
Yeah.
Na kisha kuna the African
African tall.
Tall.
Yeah.
Aha. Tofauti nini kati hizi nazi tatu ambazo umezitaja
Green dwarf masaa yako ni 250 mpaka 350. First katika mti mmoja mara ya kwanza 250 to 350.
katika mti mmoja, na ni mara ya kwanza inatoa nazi ngapi? 250 mpaka 350 kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Mara ya kwanza.
Aha.
Samore, Samore ambaye ni green dwarf, same same production ni Samore.
Ambao ni hii sasa. Aha.
Na si 250 to 200 350 mara ya kwanza.
250, 350 mara ya kwanza. Aha. Kisha African Tall.
African tall mara ya kwanza inaposaa ni 100 to 120 first seed mara ya kwanza, mazao ya mara ya kwanza. Miaka yake 5 mpaka 6 ndio inaanza kuproduce.
Aha.
Yeah.
Na hizi zingine miaka miwili unusu,
2.5 years. Yeah.
kumaanisha kwamba ni mara mbili the African Tall kwa muda wake wa kuzaa mara ya kwanza.
Naam.
Aha. Na hebu nieleze kufikia sasa kwenye nasari yenu hapa mna miche mingapi?
Kufika sasa nasari yetu tuna nasi 4750.
Aha. 4750.
Yeah.
Ni za kupanda ama ni za kuuza?
Ni za kuuza.
Aha.
Sisi huwa tukileta tunazipanda ili customer wetu akija kwenye shamba yetu, before ainunue mche yetu, tunampeleka pale, anaanza jinsi inapofanya, anaona mazao, anapoona mazao pia mwenyewe upenda, pia tunakuja hapa tunamuuzia kulingana na uwezo wake.
Aha. Anaona mazao kwanza. Aha. Aha. Aha.
Mche mmoja wa Samore tunauza 2500.
2500.
Yeah.
Mbona bei ghali?
Ni bei ghali kulingana, unajua mali yetu sisi tumetoa nje na tumetumia gharama.
Kwa mfano, hii imetoka wapi nazi?
Yeah. Hii nasi imetoka India.
India.
Tukaipanda kwenye shamba yetu.
Ile ambayo nimeona pale.
Ambayo umeona pale, ndio maana imesaa hii sasa.
Aha.
Ndio sababu pia ni bei ghali.
Yeah.
Na mazingira yakoaje?
Mazingira kwetu sisi tujaona hii ni challenge katika kupanda nasi ya Samore na Green Dwarf. Wengine pia wamechukua na wameipanda na wanaturefer kwenye clients wengine, kumaanisha climate condition is not the matter. Sio shida climatic ya yetu na ile pale India. Kwa sababu ikiwa pale India yanasaa 250 to 350, pia sisi huku tuwapata. Cha kuzingatia ni kwamba jinsi unapokuza ile mimea, the jinsi inapokupea mazao. Miti moja ya Samore ama Green Dwarf per day anastahili maji lita 20.
Kwa hivyo waweza kuweka 10 asubuhi, 10 jioni.
10 jioni, yeah.
Aha.
Inategemea na una maji kiwango gani. Lakini ikiwa hauna maji ya kutosha, mi nasema sehemu ambazo sina maji ya kutosha, lakini sisi hapa Nyuani Farm tuna maji ya kutosha. Tunaipea 40 liter of water per day miti moja.
Hiyo sio excess?
Ndio sio excess.
Aha. Kwa hivyo huwezi ukaipa zaidi ya lita 40.
Uweze ukapiga uwezekano wako, lakini isipitishe zaidi ya lita 40.
Aha.
Yeah. 40 ni maximum.
Aha.
Yeah.
Hapo ni kwa maji.
Kwa maji.
Mambo mengine ambayo unafaa kufanyia?
Mnaweka 2 kg of manure baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6.
Yeah.
Aha. Kupalilia?
Ile miti unapoweka maji unaundia beshen. Ukiunda beshen pale, ushaweka manure, ile beshen yenyewe itakuwa una uproot, una uproot. Ikiwa umepanda mimea kando yake, ukinapopalilia ile mimea zako, unapalia pia yeye. Yeah.
Sasa kuna swali moja Caleb, hebu njoo tutembee kidogo.
Yeah.
Na nitakuuliza hili swali, je, tofauti basi kando na kuwa mazao yake ni ya hali ya juu, pengine mengi kuliko ya the African Tall ambao ndio mnazi ambao unafahamika sana maeneo haya, ni nini tofauti na African Tall, nayo unaikuza namna gani?
Minasi yote kwenye shamba yetu tuwakusa sawa sawa. Unapoenda kwenye shamba yetu mali tumetayarisha, mnasi imekuwa tayari. Jinsi tunaposhughulikia ama jinsi tunashughulikia African Tall, Green Dwarf Samore, tunashughulikia yote kwa pamoja. Hakuna njia mbadala, hakuna njia tofauti ambayo ya kushughulikia hii na kushughulikia pale. Hata sehemu ya kwanza upanzi wake, upanda, unapopanda dwarf, unapopanda Samore, kipimo ya shimo ni sawa sawa.
Upanzi wake ni sawa, jinsi ya kuitunza ni sawa, tofauti ni kwa mazao.
Upanzi wake ni sawa. Sawa. Ya sawa peke yake.
Aha.
Yeah.
Na wadudu?
Wadudu pia tuwapiga dawa. Kwa sababu kwa mazingira yetu unapoona Green Dwarf hata African Tall yanafitiwa na Hamvix. Hamvix kama hii nasi hii anasaa iwe smooth. Lakini tunapoenda kwa minasi zetu tunaona hii. Hii si jambo la kawaida. Hii nasi ni gonjwa. Sasa huwa tunapiga dawa after 14 days, after 14 days ili kuikusa. Hii ugonjwa ikifamia hii nasi pale ndani kuna ile nuts yake, yani kule na nasi yenyewe. Nasi itarudisha size. Lakini ikiwa nasi iko kwa hali nzuri, nasi pale ndani itakuwa
Kubwa. Kwa mfano kama hii nimesikia ndani nikitikisa hivi nahisi kwamba haina maji.
Hii haina maji manake imeanguka chini. Na ile ikianguka chini hivi yale maji yanakaa kama yanashikana.
Yanaganda.
Hata unapopasua hapo utapata maji, lakini ina harufu mbaya sana, imeganda.
Aha.
Ndio maana haitingiki, imeshika sehemu za ndani.
Aha. Aha. Ama imeganda sababu hapa ni ganda. Tuache hayo. Wajua kwamba kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza.
Yeah.
Basi mbona kilimo cha nazi kikawa ni kilimo cha hapa pwani ya Kenya?
Unapopanda kwa maeneo zingine kama pale Nairobi, Kisumu, nasi inasakua maua tu.
Inaweza kuwa maua.
Haiwezi kasaa, inasakua maua. Kuna kiwango juu sana, kiwango cha juu inapokuwa maua kwa sababu nasi inataka mali joto.
Aha. Ukambani inaweza mea?
Ukambani inamea. Taita Taveta inamea.
Aha. Aha.
Yeah. Lakini inategemea ni aina gani ya mche umepanda.
Aha. Nikipanda hii Samora.
Ukipanda Samore inakaa. African Tall sijai jaribu. Na hatujawahi jaribu.
Sasa kuna watu wengi ambao wanajiuliza, je, unapataje huu mche wa nazi?
Mche huu wa nasi ama mche wake wa kupanda.
Sasa una hii nazi, unataka kupata mmea.
Yeah. Yeah.
Inafanyikaje?
Nasi inaposaa, watu wengine hudunda nazi na kufanya kama kitoweo na kukuna ili kuundia maragwe ama mboga yoyote kule, kila aina ya mboga unasatumia kupigia nasi. Lakini sisi tunaiacha nasi yenyewe hadi kauke, iwe kama koko. Inapokauka, inapoanguka yenyewe unaiotesha.
Unaweka kwenye mchanga ikiwa nzima nzima.
Unaweka kwenye mchanga. Ikiwa nzima nzima. Inachukua miezi 3.
Usidondoe chochote.
Usidondoe chochote. Nazi nzima kama hii inapokuwa koko, unaweka chini kwa mchanga. Unaunda seed beds, weka chini. Baada ya miezi 3 yataanza kuchipuka. Ikichipuka, wekea dawa, wekea mbolea, yawa.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Katika upanzi wa nazi, shimo linafaa kwa kiasi gani?
Shimo, upanzi wa nazi, wapima shimo 3 feet, 3 feet, 3 feet, 3 feet chini.
Futi 3 kwenda chini.
Futi 3 kwenda chini, futi 3 kwenda hivi, futi 3 kwenda hivi, futi 3 kwenda hivi.
Aha.
Yeah. Kama una manyoa, kama una mbolea ya ng'ombe, yani kinyesi ya ng'ombe ama kinyesi ya mnyama yeyote yule.
Ama ya mbuzi.
Waleta ile mbolea yako na unachukua koromeo kijiko, wachota mchanga kama koromeo 2, weka kwenye shimo, wachukua kama ndoo moja ya mbolea ama kilo 10 ya mbolea, animal waste, mbolea ya ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe, cha kuku, wachanganya.
Ya mbolea. Unachanganya.
Ukishachanganya unaangalia katikati ya ile shimo yako, waipanda.
Naweka.
Ukishaipanda wamwagilia maji kama lita 10
Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza, waacha.
Aha.
Tena kesho asubuhi wamwagilia maji, wamwagilia maji, wamwagilia maji mpaka ifike siku 14.
Baada ya hapo unaweza acha kumwagilia maji.
Unasawacha uone bule mimea ina adapt ecological condition.
Aha.
Sasa unapoona kuna mabadiliko katika miche yako, unasa apply, unasa piga dawa kulingana na maagizo pale umetoa miche yako.
Mche. Aha. Na baada sasa umepanda, tuseme kuanzia leo, inachukua muda gani ndio useme kwamba sasa inafaa kuanza kuota nazi?
Kuota nazi
Kuzaa
mara ya kwanza miaka 2.5.
hii.
Yeah.
Aha.
Miaka 2.5.
Lakini African Tall ni miaka 5.
Lakini ile miaka 5. Lakini ile iwe fully, ile yote imesaa total ya 250 to 350 ni miaka 3.
Na unajua kuna watu wengine ambao kutoka kule bara wanaona hii wanasema ni nazi, lakini ikiwa hivi ni dafu, sio?
Iko hivi ni dafu.
Ikiwa hivi ni dafu. Inachukua muda gani kuanzia wakati ambapo imezaliwa sasa kuwa dafu mpaka ikomae iwe nazi?
Ikiwa dafu inaposaa mara ya kwanza unachukua kama miezi 2 ya kuwa dafu, miezi 1 ya kuwa goroma.
Tofauti ya dafu na goroma ni nini?
Dafu ni maji ambayo hupatikana ndani ya hii nazi. Goroma ni chembe chembe cheupe ambayo unapopasua hii nazi wapata pale ndani.
Pate pale ndani. Aha.
Yanakaa kama uji.
Ah. Ikiwa dafu bado hiyo white haijafomu.
Bado hajaform.
Ikisha fomu ndio inakuwa hiyo ni baada ya miezi 3.
Inakuwa koroma. Baada ya miezi 3.
Aha.
Alafu baada ya miezi 2 yaunda nazi sasa.
Hiyo ni miezi 5.
Miezi 5 yaunda nazi sasa.
Aha.
Nazi ile sasa ukipasua hapo unasapata dafu kiduchu kidogo, lakini utapata nazi. Kwa sababu ukiwacha ipite hiyo miezi 6 kwenda mpaka miezi 8 itabadilika iwe mbata.
Inaanza kumea.
Yeah, inaanza kumea sasa.
Umeita bata.
Mbata.
Mbata. Mbata nayo ni hasa nikianza kuota mmea, ikianza kumea sasa.
Sasa imeanza kuota, yani ile maji iko ndani yote imekomoa mpaka imeisha.
Imekomaa. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hapo nasema kwamba mkulima iwapo atapanda huu mmea kwa muda wa miaka 3.5 atakuwa anaenda sokoni na nazi.
Atakwenda sokoni na nazi.
Na sokoni nazi moja sasa ni kama pesa ngapi? Hii ya Kihindi.
Hii nazi moja, sisi huwa nazi moja tunauza kwa shilingi 50
Hii ya Kihindi.
ya kawaida, ile African Tall, African Tall.
Ya kawaida African Tall. Aha.
Lakini hii hatuuzi, hatujaiuza hii.
Kwanza mnafanya multiplication, nani ziwe nyingi kwanza.
Yeah.
Lakini bei yake ni kama ngapi?
Bei yake hii ni 100.
Kwa hivyo ni double the African Tall.
Double African Tall.
Na nikuulize, katika mwaka mmoja nazi inazaa mara ngapi?
Nasi kwa mwaka moja nasaa mara 2.
Mara mbili.
Yeah.
Kwa hivyo kwa nazi moja tuseme kama imetoa matunda 250 kwa kiwango cha chini, unapiga hesabu kwa 100, hiyo ni pesa ngapi?
Sini chini ya. Yeah. Hiyo ni 25,000.
25,000 kwa mara moja,
Mara moja. Mara moja 25,000.
na kwa mwaka mmoja nakupa 50,000.
50,000. Kama una miti 10,
Milioni 5 kwa mwaka mmoja,
milioni 5 kwa mwaka moja.
10 peke yake.
10 peke yake. Milioni 5.
Mtazamaji, sasa hivi napiga hesabu za masaa kuu kule Machakos, iwapo kilimo hiki hata mimi kama naweza kukianza, na si Nazi ya kawaida hii African Tall. Sasa napiga hesabu zangu kuhusiana na hii kwa sababu na uhakika kwamba hii ni nazi ambayo inaweza fanya vizuri sana kule kwetu nyumbani. Caleb, kazi nzuri ambayo mnafanya.
Naam. Karibu.
Nafurahia sana kuona kazi hii. Hapo umesema miche mingapi? 40,000,
4,000.
4,000, 4,000.
Yeah. Yeah.
Ha. Na bado naona kwamba mnaendelea bado kutengeneza mweke zaidi.
Hapa mali imebaki, sehemu ambayo iliyobaki kulikuwa na nazi, lakini tushauza.
Ah.
Huyu ndio imesalia kwa sasa.
Bado mnaendelea kuuza 200, 2,500 kwa mche mmoja.
Bado naendelea kuuza. Yeah. Yeah.
Huku ndani kulikuwa kumejaa ngapi?
Huku ndani ilikuwa imejaa 15,750.
Na sasa imebaki ngapi?
Sasa imebaki 4,750.
Kwa hivyo imeenda 11,000 tuseme.
Naam. Yeah.
Tuseme 10,000 tu.
Yeah.
Nafanya hivyo mtazamaji kuonyesha faida ya kilimo na kukufahamisha kwamba kilimo hakijatengwa kwa baadhi ya watu,
Elfu.
kwamba kinawezekana kwa kila mtu kwa 10,000. Usiwaambie hesabu, jifanyie hesabu mtazamaji. Iwapo mche mmoja ni shilingi 2,500, ameuza miche 10,000, hizo ni pesa ngapi? Iwapo utajaribu hiki kilimo, basi na maana kwamba faida ambazo utapata ni nyingi zaidi ukipiga hesabu ile hesabu ya kwamba umepanda mti wenyewe, unapata matunda yake na kisha faida zake ni ngapi. Panda miti 10 peke yake tu, basi utajua faida yake ni gani. Kisha baada ya hapo utaamua iwapo utazidi ama utakomea hapo. Nani ambaye anakoma akiona pesa? Caleb, angalia ile kamera na mwambie mtazamaji kwamba tunaenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarudi na sehemu ya pili. Unatazama Kilimo Almasi.
Tunaenda kwa mwenye mapumziko mafupi, baada ya madakika machache tutarudi.
Usiende mbali.
Siende mbali.
Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Kilimo Almasi. Bado ninaye Caleb, bingwa na mkulima ambaye anafahamu mambo haya ya kilimo cha nazi. Hii ni nazi aina Samore, bado hii lakini kubwa sasa, ikishakuwa kubwa.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Na kama unavyoona mtazamaji ni kwamba tayari imeanza kukauka kauka sasa.
Kwa tayari.
Sasa imeanza kukomaa.
Imeanza komaa hapa sasa, imekuwa nazi sasa.
Sasa ni nazi.
Yeah.
Muda gani sasa ili sasa yote ikauke?
Hii ifika hapa tunapea kama mwezi moja na nusu, yote itakuwa imekauka.
Itakuwa imekauka.
Lakini hata jinsi ilivyo iko tayari kwa kutumika.
Ukitoa ni nazi tayari.
Ukitoa ni nazi tayari.
Ukishatoa unatoa ganda ndani ndio unapata ile nazi yenyewe.
Ukishatoa, naam, ukisha unatoa huyu, alafu kuna chombo ya kufunia. Ukishafunia wapasua, ndani kuna nazi. Unakuna na mbuzi. Ukuna na mbuzi, weka maji kidogo kulingana na kiwango chako cha nazi. Kama nazi moja, unaja maji kikombe 2. Waifinya, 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 weka kando. Maji ya kwanza weka kando, maji ya pili weka kando. Wataalamu wa mapishi wanaelewa hayo.
Mtazamaji, kuna baadhi ya watu wanashangaa mbuzi anatoka wapi kwenye nazi. Mbuzi ni kifaa ambacho ni cha kukunia nazi.
Naam.
Na kukuna nazi si kukuna.
Kuna
Kukuna ni kutoa ile sehemu ndani ya nazi ambayo ni nyeupe kwa ajili ya mapishi, sio?
sehemu ya ndani. Naam, naam, naam. Yeah, yeah.
Aha, na kama unavyoona huu mti tayari una matunda mengi sana. Nadhani kwamba huu unakaribia matunda 250. Lakini zaidi manake ni mengi kama hii sehemu moja.
Yeah. Hii ni masao ya pili, ni masao ya pili ya.
Hii ni mara pili sasa.
Ni mara ya pili ya.
Umefikisha 300 tayari.
Yeah.
Ninavyoona hivi nafikiria mambo mengi sana kuhusiana na kilimo kwa sababu ni kitu ambacho kina faida sana sana. Nikuulize sasa Caleb, kuna hii sehemu ambayo bila shaka ilifaa kuwa na nazi lakini haina nazi.
No. No.
Inakuwaje? Tatizo ni nini?
Tatizo hii inapochipuka, kama unapoona hii haya, tulikuwa na maua hapa. Lakini katika tatizo maybe supplement ama ugonjwa alifofamia, hii maua ilianguka chini. Kwa mfano unaona kama hii moja. Na sawa na haya, hii unasaipata pindi tulipokuwa huku. Lakini kilianguka kwa sababu ilikuwa imefamiwa na ugonjwa.
Hili ni ua.
Hii ni ua hii.
Maana nazi tayari.
Hii ni nasi ambayo ilisaliwa, hii ni nasi ambayo imesaliwa. Ua lake ndo hale pale juu. Ua ni hiyo, inakaa kama mbuga wa ngano. Ile ni ua nasi ile. Hiyo inaposhikwa na mdudu yaanguka chini, ndio unauliza swali lako ni kwamba mbona hii hawa hivi? Hii hawa hivi kwa sababu yana Yale nazi ama miwa yake ilianguka chini inapokuwa wakati wake haijafika.
Yalipata aidha ugonjwa ama wadudu.
Unajua ugonjwa na ugonjwa.
Kwa hivyo ili kuzuia kupoteza zaidi, maanake huku ni kupoteza, mnafanya nini?
Ili kuzuia kuipoteza ni tupige dawa kwa wakati ufaao. Huwa tuwapiga dawa kwa wakati ufaao. Ikiwa huwezi ukapiga nasi yako dawa, kuna uwezekano ya kukoza hata hiyo nasi 250. Unaweza kuwa na nasi ikazaa nasi lakini haiwezi fika idadi. Na sisi huwa tunakusa nasi ili tupate salio 100 kwa moja.
Vizuri. Na nikuulize, hebu bado umesema katika kuzaa ni sawa na the green dwarf.
Naam.
Na green dwarf ndio gani hapa?
Green dwarf ndo yale.
Mtazamaji, tunatafuta green dwarf. Na kwa sababu ni dwarf hapatikani kwa urahisi,
Unapoona rangi ya haya, rangi hasifanani, unapoangalia kwa makini rangi hasifanani.
lakini rangi zinafanana.
Rangi hasifanani. Angalia kwenye makini.
Hii na green eh?
Isifanani. Hata unapoangalia hii kimanani na unapoangalia Samore kuna utofauti.
Na hii pia ni kubwa zaidi kuliko ya Samore.
Hii ni kubwa kwa Samore.
Ili mtu awe mkulima bora katika kilimo hiki cha nazi anafaa kufanya nini?
Mkulima huwezi kuwa bora kama hujaanzia pale chini. Ni uanzie chini ukija ukiwa bora. Unapoanza kitu kikubwa na ukarudi pale pa chini. Unapoanza chini huwezi kuwa mkulima mkubwa ukianza na miche mengi ikiwa haujapata ile maarifa sambamba ambayo unapokuza hii kitu inakuza kwa njia namna gani. Unapokuwa na mingi kwenye shamba lako, ili uwe mkulima bora, uwe na maarifa zaidi kuhusu hiyo mnasi mingi ambayo unapo kwenye shamba lako. Wafanyaje hili kupee mazao?
Kwa hivyo wewe si mkulima bora kama mazao hupati.
Wewe si mkulima bora kama mazao upati. Upate mazao bora uwe mkulima bora kwenye shamba lako.
Huu mti una miaka mingapi?
Huu mti ina mwaka 3.5.
Miaka 3.5.
3.5.
Magonjwa ambayo anapata nazi?
Magonjwa ambayo yanapata nasi sana, Hamviks na insects. Hamviks na insects huwa sana sana inakabiliana na nazi. Na hiyo ukitaka kuitibu, sisi kama Nyuani Farm huwa tuwatumia inorganic. Sisi huwa tuwa prefer inorganic way of spraying their coconuts.
Yaani mnatumia kemikali.
Kemikali ya. Sisi huwa tuwatumia kemikali ya kiasili ya kinyumbani. Hatutumii pale paduka sisi sana sana. Hii hali tuone mimea yetu imefahamiwa zaidi ndio tunaitumia pale padoa dukani. Lakini tukiona mimea yetu iko kwenye hali si mbaya, tuwatumia sisi wenyewe, tuwaunda mchanganyo chetu cha dawa kisha tuwapiga. Tuwaunda jioni, asubuhi tuamka tuwapiga.
Na bado ndio hizi mnazidi kupanda?
Bado tutazidi kupanda. Yeah.
Kuna swali, kuna kitu nimeona nilipokuwa natembea tembea kwenye shamba lenu. Kuna rangi nyeupe ambayo mnapaka mimea yenu ya nazi kuanzia chini mpaka hapa juu.
Naam. Naam.
Na naona kuna wadudu ambao wako kule chini tayari. Pengine sababu hii rangi imeshaisha. Hii rangi ni nini na mnapaka kwa nini?
Rangi tunaipaka kuwazuia kuna wadudu ambao wanatoka pale chini wanaenda pale juu. Ile harufu ya dawa, wakifika hapo wakisikia harufu ya dawa, dudu wengi hawawezi kupanda kwenda juu. Kuna wadudu pia wengine wanachimba shimo hivi kwenye mnazi. Ukipaka hii rangi, wale wadudu hawawezi wakuja kwenye nazi. Naam.
Sasa niambie Caleb, nitokapo hapa na kwenda zangu kule Machakos ili pengine nipate mazao ya kutosha ya nazi na pengine wakati nikianza hiki kilimo, soko nitapata wapi?
Naam. Soko katika kaunti ya Kilifi ama sisi kama Nyuani Farm hatuna tatizo, hatujakabiliana na tatizo ya kukosa kuuza nazi zetu. Pia sisi huwa kama nasi kama African Tall tuwa import sisi, hatuuzi hapa, nchi za nje.
Mnapeleka nchi za nje? Ni kipi bora, kuuza hapa ndani ama kupeleka nje?
Kwetu sisi twaona nje yafaa, kwa sababu nasi inachukua muda mrefu ili upate mazao. Ukijaribu kuangalia ile gharama ambayo umetekeleza kuilinda miche ya nasi hadi iwe nazi ni muda mrefu sana. Alafu unauza hii koko kwa shilingi 50, ni faida na ni hasara.
Kwa hivyo zikienda nje bei yake inakwenda juu.
Bei at least mkulima pata nafuu.
Anapata Anapata matunda ya kazi yake.
Naam. Yeah. Yeah.
Na changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika kilimo cha nazi?
Changamoto ya kwanza ni wezi, kwa sababu ikiwa nasi yetu tuona wafanyakazi hapa ndani, tuna watu wa utembea. Kuna shamba nyingine pia ina nazi, lakini mtu anapokuja hapa anaona nasi yetu kama nasi hii Green Dwarf, hata unapokaa hivi unatoa. Hii ina shida.
Haihitaji kupanda juu.
Hahitaji kupanda juu. So mtu anasa kuja jioni akaijiba. Hiyo ni challenge ya kwanza.
Tatizo ni kule kwa kukwea kwenye mti juu.
Kukwea kwa miti. Na miti yetu mingi sisi si ya kukwea, wasatufuna nasi ukiwa chini. Sasa na sehemu sote au majirani wetu hawana nasi kama hii, mpaka mtu akwee juu.
Kwa hivyo kwenu kuiba inakuwa ni rahisi sana.
Kwetu ni rahisi kuibia. Na hiyo ni tatizo ama ni changamoto kubwa tuwapata kama Nyuani Farm.
Changamoto zingine?
Changamoto zingine, mnunuzi anapokuja kwenye shamba yetu anahitaji nazi. Yeye mnunuzi anataka kwa bei yake, ambaye nasi kama hii anataka kwa shilingi 20 ama
Bei ya nazi bila kujua.
bila kujua gharama yake. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili, nasi inafika msimu ama wakati kama mvua mingi, wasapata nasi imezaa vizuri, yaanguka chini.
Inaanguka chini kwa sababu
Inaanguka chini kama haijafika muda wake ya kuvuna. Suluhu ni tuangalie njia mbadala ya kuwazuia ile nazi wasipoteze.
kupoteza.
Naam.
African Green Dwarf.
Hii ni Green Dwarf.
Kwa hivyo hakuna changamoto zingine.
Hamna changamoto zingine.
Sasa nikuulize pia, kwa sababu nimeona mikeka inatengenezwa huku.
Naam.
Je, mnauza hizi zinaitwaje?
Kanja, kanja.
Matawi yaitwa kanja.
Hii yaitwa kanja, yaitwa kwanja. Kanja, kanja.
Kanja.
Kanja ni matawi.
Wainaina atakwambia karanja, lakini ni kanja.
Kanja, hii ni kanja. Kanja hutumika kwa njia mingi. Njia ya kwanza, kanja hutengeneza nyumba. Njia ya pili, paa, pia paa ya nyumba, si kutengeneza nyumba, paa ya nyumba.
Paa.
Pili, hii yatengeneza mkeka. Ya tatu, hii yatengeneza toothpick.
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 Vipi sasa?
Toothpick, unapoenda kwenye industrial ya toothpick wanatoa hii na pia hutengeneza kifagio. Hii ni tayari kama tuko shambani waweza tolea chafu kwenye meno. Na pia hii utatumia kwenye kutaka kufagia ofisi yako, wasatumia hii kufagia. Lakini si kimoja, ikiwe mingi.
Caleb unanipa vibe ya Kimasai hapa. Hii nitumia kama toothpick tayari ama ikikauka inakuwa toothpick?
Kweli? Kama toothpick. Ikauka. Hii ni toothpick.
Lakini toothpick tunaambiwa kwamba tuna import.
Lakini toothpick hii yaunda toothpick. Yaunda toothpick. Sasa hii ni toothpick kwa sasa, lakini ukishughulikia itakuwa toothpick kama imekauka.
Kama imekauka. Na kuna zile fagio nimeona, kwa kumbe zinatoka hapa.
Kifagio yatoka hapa, watoa wakidondoa hili, ukitoa hii, tumetoa mwanzo hili, ukitoa hii mwanzo hii tayari hivi, ukitoa hiki na liwe kama 5 ama 10 kwenye mikono yako, na nasafagia ofisi yako vizuri sana dukani.
Hizi ndio zile fagio zinauzwa dukani hizi.
Ukikuwa na hii zaidi ya 20 ni shilingi yako 50.
Wallahi nilikuwa sijaifikiria kwamba zinatoka huku. Nafikiri ni nyasi.
Hii si nyasi. Hii ni fagio. Pia hii hutumika. Hii hutumika kama kuni.
Ni kuni pia.
Hii ni manufaa ya nazi. Hii hutumika kama kuni. Hiyo pia ni kuni. Hii unapoambua hiyo nazi, nazi kama hii unapoambua hii, unapotoa ile kuna ya nje, hii ni kama waste, lakini si waste, hii ni kuni.
Hiyo nje ngumu.
Wasaweka hii kama mitano kwa moto kwa pika ugali. Pia hiyo ya ndani pia unapokuna nasi kuna hiyo chombo inabaki kugumu kweli. Hiyo pia wasatumia kuwakisha moto. Na pia hii miti ya nasi pia, una hii nasi ikiwa wewe wataka kufanya majenzi na umepata nasi imepandwa sehemu ambayo unahitaji, wasaikata ukatumia kama mbao. Yaunda kiti, yaunda paa, yaunda dawati.
Nazi ina mbao nzuri.
Mbao inapasuliwa nasi.
Ina mbao nzuri.
Nzuri sana.
Mtu kasema kwamba ni hardwood.
Nadu.
Nimetosha. Mtazamaji, masomo ambayo yako hapa ni mengi sana, na nadhani kwamba ukijaribu kuangalia kwenye hili shamba mna minazi mingapi shamba lote hili
855 nasi iliyo Nyuani Farm.
ambazo tayari zinazaa?
Zinazaa tayari.
Kando na zile 55.
800?
855.
855.
Naam.
Mtazamaji, mimi naona nikomee hapo kwa sababu mafunzo ambayo yako kwenye hili shamba ni mengi sana, na nadhani kwamba kuna wakati umri ukifika mahali unawazia kuwa na shamba kama hili. Kama ni retirement waina, unaingia mashambani, unakaa kule, unajenga chumba chako kidogo, kisha unaanza mambo ya kilimo, na haulimi, unakaa kuangalia mazao, mambo ambayo umewekeza wakati uko bado mchanga, unazidi kukua.
Naam. Naam.
Kwa sababu kama hivi mimi nikijaribu kuangalia mwenye hili shamba hayuko, anakuja mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki yeye huwa huja kwa wiki mara moja.
Mara kama moja.
Na anakuja mara moja kwa wiki, anasapitisha wiki akaja wiki nyingine.
Lakini kwa hivyo si lazima aje.
Si lazima aje.
Lakini ukijaribu kuangalia mtazamaji, ni kwamba biashara yake hii, naita biashara kwa sababu kweli ni biashara, na kilimo kina pato, kilimo kina faida nyingi sana. Anapokuja aje asije, aliko anapata faida yake, mazao yake anayapata.
Naam.
Caleb na wengine ambao wamekuwa katika shamba hili wamekuwa wataalam wa kufanya mambo katika shamba hili, na ukijaribu kuangalia ni shamba ambalo ni safi, si nazi tu, mambo mengine mengi ambayo yanapandwa hapa. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba iwapo unataka mche wa nazi ni shilingi 2500, na hilo si tangazo la biashara. Ndo mambo halisi hapa shambani. Kwa hivyo na mimi kama nilivyo Caleb, kwetu ni mbali Machakos, na huku wajua ni Kilifi.
Naam. Yeah.
Sasa mimi siwezi beba miche kutoka huku kwenda Machakos, itakuwa imekauka wakati ambapo nitakuwa nafika. Lakini nitatenga muda nami nikuje nitafute miche hapa, nikaanze ukulima huko Masaku, mahali panaitwa Mumandu.
Naam. Yeah. Naam.
Na mimi nianze sasa kupanda nazi, nione kama na mimi nitapata faida.
Yeah.
Na hasa hii tumehitaji
Somebody.
Samore pamoja na Green Dwarf, nione kama na mimi nitaweza kufaulu.
Green door. Yeah. Naam.
Watu wanasema kwamba na mimi kila niendapo napanda kila kitu, lakini hivyo ndo hali ilivyo. 1 2 3 kutoka huku na kule unajaza kibaba, na mimi changu bado hakijajaa. Lakini basi mtazamaji, nadhani kwamba umejifunza mengi na umejifunza jambo, hasa iwapo wewe ni mkulima na iwapo wewe ni mkazi wa kutoka maeneo haya ya pwani ya Kenya. Lofty Matambo na wenzako mnanipata vyema zaidi. Kwa hivyo kilimo cha nazi kinawezekana, na si African Tall peke yake, si nazi hizi ambazo mnaona wengine ukina Lydia Mwachiru na Lofty Matambo akipanda kule juu na Ahmed Abdalla kwenye miti mirefu ya minazi.
Nasi ndefu.
Hizi ambazo haziendi juu sana.
Tuwafuna tukiwa chini.
Hapa mnavuna ukuwa chini.
Chini. Hata ukiwa umepiga magoti wasapafuna tu.
Hata ukipiga magoti, na wengine ambao wana kimo kifupi
Mfupi wasapata.
unavuna kwa urahisi sana, na faida zake ni nyingi sana.
Na ni faida kwao. Naam.
Faida za mti wa nazi ni nyingi sana, zaidi ya 20.
Ni zaidi ya 20. Naam.
Tumejifunza chache tu, lakini ili tujifunze mengi zaidi wakati mwingine, endelea kutazama Kilimo Almasi, tujifunze faida zingine ambazo zimesalia takriban 16 hivi.
Yeah.
Tumegusia 4 peke yake. Kwanza ni nazi, pili kupata fagio, tatu unaweza kupata paa, na nne ni kupata kuni.
See? Ni kuni. Pa. Kuni. Wapata, utasapata mbao pia.
Na tano mbao. Lakini sita zaidi ni kwamba kuna pesa, faida.
Kuna pesa. Naam.
Sasa wakati mwingine basi tunaangazia faida 14 za nazi.
Ne.
Kwa hivyo zidi kutegea hapa ndani ya NTV ukitazama Kilimo Almasi upate faida zaidi za mnazi.
Almasi.
Na si mnazi pombe, ni mnazi mmea.
Mnasi, mna.
Naitwa Nicholas Wambua. Je, wajua?
Fahamu pia kwamba zama za zama, ganda la nazi lilitumika kuunda vikombe kwa wale waliohofia kunyweshwa sumu. Iliaminika kuwa ganda hilo liliyeyusha sumu na kuondoa hatari. Sasa umejua.